Ephraim Semu Masawe ni mtaalamu wa mifugo na ni mwajiriwa kampuni moja ya madawa kutoka nje ya nchi Ufaransa ambayo inaitwa Laprovet, lakini ni mkurugenzi wa shamba darasa ambalo tumeamua mwezi huu wa 11 baada ya kushauriwa na watu wengi kwamba tuweke semina elekezi kuhusu mambo ya kilimo, mifugo ili kuwapa kitu kinaitwa roadmap ya mambo ya kilimo, mifugo katika nyanja zifuatazo. Kuna mambo ufugaji wa mabata meupe, kuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kuna biogesi, kuna kuku wa kienyeji kutoka India, kuna ufugaji wa kuku wa nyama broiler, kuna mambo ya umwagiliaji wa matone, kuna mabwawa ya samaki, kuna vipando mbalimbali vya mboga za majani ambazo tutaonyesha kwa jinsi unaweza kujitosheleza kwa mboga mboga maeneo yote yawe katika mji au mashambani, ambayo inakurahisisha wewe kupata vyakula au mboga mboga kwa urahisi zaidi, upandaji wa migomba, upandaji wa manyasi ya ng'ombe na kadhalika. Kwa hiyo hii semina ni muhimu na watu wengi waliomba muda mrefu. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu na jamaa wote ambao mna uelekeo wa kujifunza haya mambo ya teknolojia kwenye kilimo na mifugo. Kwa hiyo karibuni sana. Na hii semina inapokea watu kutoka Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga. Kwa uwezo wetu tutafanya hapa hapa shamba darasa katika mkoa huu wa Pwani, wilaya ya Kibaha, eneo linaloitwa kwa Mfipa, na kutoka kwenye barabara ya Morogoro ni kama kilomita 1 kufika shamba darasa. Kwa hiyo karibuni sana.
Tumezoea kuona katika semina nyingine kwamba tunaenda tunafundishwa kwa nadharia. Je, nyie katika shamba darasa lenu mnafundishwa kwa nadharia ama ni kwa vitendo?
Hii semina yetu ya mwezi huu itakuwa ya kipekee kwa sababu tutakueleza undani wa kitu na hapo hapo tutaenda kuonyesha kwa vitendo kile kitu tulichokufundisha halisi yake. Kwa hiyo ni mafunzo ya kipekee kwa kweli ambayo ni nadra sana kupatikana sehemu mbalimbali.
Na je, semina yenyewe unatarajia kufanya semina siku gani?
Itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 26 Novemba na tutaanza tu kuanzia saa 3 asubuhi kwa sababu wakulima wanatakiwa wapewe muda kuanzia asubuhi mpaka saa 3 wao wameshalisha mifugo yao na kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo wakija semina sana wana uhakika kila kitu kinaenda vizuri, na sisi tutafundisha semina kwa utaratibu ambao hawatachoka, ili kwamba saa 8 saa 9 wawe wameshaondoka.
Yule ambaye alikuwa labda hajapata taarifa hii na atakavyoipata, unamwambia nini, ni nini cha ziada atakachokipata pindi atakapohudhuria katika semina hii?
Ni kwamba wakija hawatarudi kama walivyokuja, lazima watabadilika. Kwa sababu ya nini? Vitu watakavyoviona hawataamini macho yao. Kwa hiyo watafunguka, na wakitoka hapa ni utekelezaji moja kwa moja.